Ibada hii ni ya maalum yenye ujumbe wa alichoniambia Mungu mwaka 2026 mpaka 2030. Na mimi ni Apostle Francis Goel. Ujumbe wetu wa leo tunaangalia onyo la mwisho, last warning, Methusela. Baba, asante kwa ajili ya neno lako. Tunajiweka wakfu katika wakati na majira haya tukiamini katika mandate ya ile neno ulioliachilia usiku na majira haya, tukiwa tuna imani ya kwamba hautatupungukia wala hautatuacha kabisa. Tunaomba Bwana, mkono wako ulio mwema ukatufunike na ukatutegemeze. Nguvu zako e Bwana zitulinde, zituhifadhi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakushukuru, ninakubariki na kutukuza. In Jesus name we pray. Amen. Mwanzo sura ya 5 mstari kuanzia 21. Henoko akaishi miaka 65 akamzaa Methusela. Henoko akaenda pamoja na Mungu baada ya kumzaa Methusela miaka 300 akazaa wana waume na wake. Siku zote za Henoko ni miaka 365. Henoko akaenda pamoja na Mungu naye akatoweka, maana Mungu alimtwaa. Methusela akaishi miaka 187 akamzaa Lameki. Methusela akaishi baada ya kumzaa Lameki miaka 782 akazaa wana waume na wake. Siku zote za Methusela ni miaka 969 akafa. Tunaona habari ya mtu mmoja ambaye alihesabika kama mwenye haki, aliyemcha Mungu na aliyeenda katika njia za Mungu mpaka kufa kwake, ambaye anaitwa ni Henoko. Katika kizazi chake Henoko anahesabiwa kama mtu aliyetembea na Mungu katika ukamilifu wa njia zake. Soma maandiko yanasema Henoko akaenda pamoja na Bwana. Henoko akaenda pamoja na Bwana. Ile neno enda pamoja na Bwana lina maana kadha wa kadha. Maana ya kwanza, Henoko alienda kulingana na njia za Mungu. Alitembea sawasawa na maagizo, amri na sheria za Mungu. Huko ndiko kwenda pamoja na Bwana. Lakini namna ya pili, Henoko alitembea katika ushirika na Mungu. Maanake Henoko alikutana na Mungu. Alikutana na Mungu akakaa katika ushirika naye siku zote tangu siku alipokutana na Mungu. Lakini pia Henoko alienda katika viwango vya Mungu na aliondoka kuishi katika maisha ya dunia yake. Manake alijitenga na viwango vya dunia ya kawaida, akawa kama mojawapo ya luminaries kwenye ulimwengu wa roho, akawa kama mojawapo ya nuru, taa zinazowaka. Neno la Mungu linaposema ninyi ni nuru ya ulimwengu, lina maana kubwa sana kiroho. Inamaanisha ni zaidi ya kusema tu kama maandiko na kujifurahisha. Inamaanisha kwamba sisi ni chanzo cha nuru kwenye ulimwengu uliojaa giza na uovu. So tunaona Biblia inasema Henoko kisha akamzaa Methusela. Akamzaa Methusela. Sasa angalia, jina la Methusela lina maana mbili. Jina la Methusela lina maana mbili. Maana ya kwanza ya Methusela, maana ya kwanza ya Methusela ni mtupa mishale au mlenga shabaha. Mtupa mishale au mlenga shabaha au mwindaji. Methusela alikuwa ni mtu mwenye shabaha. Aliitwa, maana ya jina lake la Methusela alikuwa lina maana hiyo. Lakini maana ya kiroho ya jina la Methusela ni itakuja hukumu atakapokufa. Baada ya yeye kufa itakuja hukumu. Ndiyo maana ya jina la Methusela. So jina la Methusela sio tu jina, ni jina ambalo lilikuwa limebeba ukumbusho au alama ya onyo au alama ya kuwakumbusha kutubu. Biblia inasema zamani za ujinga Mungu alijifanya sioni, lakini sasa anamwagiza kila mtu atubu. Imagine anazaliwa mtu ila jina lake limebeba kiashiria cha watu watubu, watu waache uovu. Kwa sababu gani? Jina la Methusela lilikuwa limebeba hukumu. Ukiangalia Nuhu, ukisoma katika maandiko yafuatayo mstari wa 20 na ngapi na 9, Methusela alimzaa mtoto anaitwa Lameki, ambaye Lameki naye akazaa mwana akamwita jina lake Nuhu, akinena huyu ndiye atakayetufariji kwa kazi yetu na taabu ya mikono yetu katika nchi aliyoilaani Bwana. You see, majina ya hao watu yalikuwa yamebeba kielelezo na picha kamili, yalibeba kielelezo na picha kamili ya kiroho. Mungu alikuwa anazungumza na dunia kupitia watu wanaozaliwa. So Methusela alikuwa ni ishara ya hukumu itakayokuja baada ya yeye kuondoka. Methusela alikuwa ni ishara ya hukumu ya Mungu baada ya yeye kuondoka, itakuja hukumu. Itakuja nini? Itakuja gharika. Kuna watu unaweza poa ukamchukulia kawaida, lakini yule mtu amebeba nini? Amebeba ujumbe wa kukuasa acha kitu fulani. Kwa sababu gani? Biblia inasema katika kitabu kile cha Luka, semaje? Luka 17 anasema ya kwamba kwa kuwa kama vile umeme umulikavyo toka upande huu wa chini ya mbingu hata upande huu wa chini ya mbingu, ndivyo atakavyokuwa mwana wa Adam katika siku yake. Lakini kwanza anabudi kupata mateso mengi na kukataliwa na kizazi hiki. Na kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adam. Walikuwa kila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa, hata siku zile Nuhu aliyoingia katika safina, gharika ikashuka ikawaangamiza. Lakini kabla hajazaliwa, Mungu alishaonya dunia kwamba kuna mtu amebeba ishara ya nini? Ya rehema zangu. So Methusela alikuwa amebeba ishara ya hukumu na at the same time amebeba ishara ya rehema za Mungu. Biblia inasema ni kwa rehema za Mungu hatuangamii. Watu wengine wanahisi wanavyofanya uovu na hakuna madhara anayowapata, hakuna kinachowapata, wanahisi kwamba Mungu ni dhaifu kwao. Hebu ngoja tuangalie hapa. Ngoja tuangalie hapa. Biblia inasema katika kitabu kile cha Petro wa pili. Petro wa pili sura ile ya ngapi? Ya pili. Mstari kuanzia mstari wa 4. Anasema Petro wa pili sura ya pili mstari kuanzia wa 4. Kwa maana ikiwa Mungu hakuachilia malaika waliokosa, bali aliwatupa shimoni, akawatia katika vifungo vya giza, walindwe hata ile ije hukumu, wala hakuachilia ulimwengu wa kale, bali alimhifadhi Nuhu mjumbe wa haki na watu wengine 7, hapo alipoleta gharika juu ya ulimwengu wa wasiomcha Mungu. Tena akaihukumu miji ya Sodoma na Gomora, akaipindua na kuifanya majivu, akaifanya iwe ishara kwa watu watakaokuwa hawamchi Mungu baada ya haya. Akamwokoa Lutu yule mwenye haki aliyehuzunishwa sana na mwenendo wa ufisadi wa hao wahalifu. Maana mtu huyu mwenye haki akikaa kati yao, kwa kuona na kusikia, alijitesa roho yake yenye haki siku baada ya siku kwa matendo yao yasiyo na sheria. Basi Bwana ajua kuwaokoa watauwa na majaribu na kuwaweka wasio haki katika hali ya adhabu hata siku ya hukumu. Okay, kuna andiko hapa ninalitafuta. Kuna andiko hapa nalitafuta. Biblia inasemaje hapa?
Parade brigozoprateli abazando vreketia. Yes, neno la Mungu linasema katika kitabu kile cha Petro wa pili sura ile ya ngapi? Sura ile ya 3 mstari ule wa 3. Kijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao watu wenye kudhihaki, wafuatao tamaa zao wenyewe, na kusema, iko wapi ahadi ile ya kuja kwake? Ona, kwa maana tangu hapo babu zetu alipolala, vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo tangu mwanzo wa kuumbwa. Maana hufumba macho yao wasione neno hili ya kuwa zilikuwako mbingu tangu zamani, na nchi pia imefanyizwa kutoka katika maji na ndani ya maji kwa neno la Mungu. Kwa hiyo dunia ile ya wakati ule iligharikishwa na maji ikaangamia. Lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto kwa neno lilo hilo, zikilindwa hata siku ya hukumu na ya kuangamia kwa wanadamu wasiomcha Mungu. Lakini wapenzi, msilisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000 na miaka 1000 ni kama siku moja. Mstari wa 9, Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kama kwa mshindo mkuu, na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufumuliwa, na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea. Listen, Methusela alikuwa amebeba ishara ya uvumilivu wa Mungu kwa wanadamu, namna ambavyo Mungu anaweza akatuvumilia tunapokuwa tungali katika dhambi. Wakati ambao ulikuwa ukiambiwa au unaambiwa habari za wokovu unapuuzia, unasema kwamba hakuna mtu kuokoka, hakuna kuokoka duniani. Na mtu mmoja akawa anamwambia mwenzake, ukisha kufa ndo unaokoka. Mafundisho ya pagani, injili ambazo zinahubiriwa za uongo, lakini mnaona kama hizo. Kuna mtu mmoja aliimba wimbo kwamba Mungu ameenda likizo. Mungu hajaenda likizo. Mungu anafanya vitu kwa utimilifu wa nyakati. Wakati wa kizazi cha kina Methusela alisema atakapokufa Methusela itakuja hukumu ambayo ni gharika. So Methusela alikuwa amekaa kama ishara ya utimizo wa hukumu ya kizazi chake. Kila ulikuwa ukimuona Methusela miaka yake, imagine Mungu alimtunza Methusela akaishi miaka 969. Hakuna mtu duniani aliyeishi miaka mingi kama Methusela. Aliishi miaka 969. Alibakisha miaka 30, 31 afikishe mileni, afikishe miaka 1000. Hakuna mtu, manake angetimiza siku moja kwa Mungu. Biblia inasema kwa Mungu siku moja ni kama ni kama miaka 1000. Na miaka 1000 ni kama siku moja. Manake Mungu anaangalia neno lake. Mungu haangalii dunia inamhemsha kiasi gani. Mungu anaangalia ahadi yake. Ametuwekea ukomo wa siku. Ameweka ukomo wa siku. Huna kalenda ya maisha yako yanaishi. Manake ndio maana neno la Mungu linasema ukisikia habari hizi leo usifanye moyo wako kuwa mgumu. Kuna watu wameamua kuwa vichwa lolote. Ameamua hivyo alivyo. Hataki kusikia, hutaki kuonywa. Kila unachoambiwa unaona sio sawa. Muda bado upo.
My brother, my sister, muda haupo. Methusela ni last warning. Kuna watu Mungu anawaleta kwenye kizazi, wana injili yao inakuwa imebeba onyo la mwisho. Kuna mtu unaweza ukakutana naye akaja akakwambia habari za Yesu, akakwambia huenda baada ya leo tusionane tena. Inakuwa ile amekwambia this is your last warning, acha huo uovu. Mchungaji wako anakukataza kitu fulani, wewe unakaza ufahamu wako, unaamua kukengeuka, unaamua kushupaza shingo. Biblia inasema aonywaye mara nyingi akishupaza shingo itavunjika wala hapati dawa. Leo watu wengi wanaishi madhara ya ukaidi, wanaishi madhara ya ukaidi. Walikataa sauti ya Mungu. Ulitumiwa watumishi wa Mungu mbalimbali waje kukuambia juu ya maisha yako, geuka, ubadilike, lakini ukashupaza shingo. Nakumbuka siku moja Mungu alinipa ujumbe mgumu sana. Alinionyesha maono. Alinionyesha maono juu ya mtumishi wa Mungu fulani yuko Marekani. Wakati huo hata Kiingereza changu sio kizuri. Nikasema, Mungu, huyu mtu nitamfikishiaje ujumbe? Nikamtumia ujumbe kwa inbox. Nikamwandikia ujumbe mrefu vile ambavyo Mungu alikuwa anamuonya. Alikuwa ni mwimbaji na ni mchungaji, lakini style yake ya utumishi na mtindo wake wa utumishi sio ule ambao alianza nao kwanza. Mungu anamuonya na amenipa mimi ni Mtanzania, ni Mmarekani. Unaweza ukafikiria hapo, unamuonya mtu ambaye ana hela, unamuonya mtu ambaye amefanikiwa, unamuonya mtu ambaye taifa lake ni super power nation, ni taifa kubwa duniani. Lakini nilipeleka ujumbe. Wakati mwingine kuna ndugu mmoja naye ni mwimbaji wa nyimbo za dansi zamani hapa hapa nchini kwetu Tanzania. Mungu akanipa ujumbe wake. So Mungu anaweza akakupa ujumbe ambao ni last warning. Uwe Methusela. Methusela ni zaidi ya mtu, ni ujumbe. Kwa Methusela alikuwa ni kama bango linapita. Methusela alikuwa ni kama injili. Watu wengi wanamchukulia kawaida Methusela. Methusela alikuwa ni mtu tu alizaa kafa. No. Methusela alitembea na Mungu kwa sababu Methusela ni uzao wa Enoko. You can imagine, baba yake alitoweka, hakufa, hakuona uharibifu. Maana yake alimwachia nini? Alimwachia moto unaowaka. Alimwachia huduma ya kutunza moto duniani. Kwa sababu dunia yote ilikuwa imekaa katika giza na kuwaka tamaa. Kwa kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa anatakiwa kuwasha taa ya Mungu duniani ili kuambia watu njia wanazozipita sio njia zinazompendeza Mungu. Methusela akachukua zamu ya huduma ya baba yake mzee Enoko, akatembea katika njia za Bwana, akatembea katika haki, akatembea katika ukamilifu na utakatifu wa njia zake. Biblia inasema Methusela akamzaa Lameki na Lameki akamzaa Nuhu. So you see, even the name, Biblia inasema wakati Nuhu amezaliwa akatabiriwa kuwa yeye ndiye atakayefariji, atakayetufariji katika nchi aliyoilani Bwana, atakayetufariji katika nchi aliyoilani Bwana. Lakini Methusela alikuwa ni last warning. Last warning. Biblia inasema siku ya kuja kwa mwana wa Adamu itakuwa kama siku za Nuhu, itakuwa kama siku za Lutu. Mungu anatumaga ujumbe kabla hajairudia nchi, ama kwa hukumu ama kwa kuwahurumia watu. Ukiona wainjilisti wamechachamaa, wamepamba moto, wanahubiri mahali kwa mahali, usiwadharau. Ukiona injili inahubiriwa, Biblia inasema katika kitabu kile cha Marko Marko sura ya 10 na mstari wa 10 na ngapi? Sorry. Marko 13 mstari wa 10. Biblia inasema, na sharti injili ihubiriwe kwanza katika mataifa yote. Mahali pengine anasema sharti injili ihubiriwe ndipo ule mwisho uje. Sharti injili ihubiriwe ndipo ule mwisho uje. So hakunaga kitu kinachodumu duniani. Mungu ameshatupa onyo la mwisho. Sasa hivi ametupa nini? Ishara nyingi sana. Kwenye Biblia kuna ishara nyingi za siku za mwisho. Lakini watu wengi wamekaza ubongo. Wamekaza ubongo, hataki kuelewa. Wanajidai hawataki kuelewa chochote. Wanajidai hawataki kuelewa chochote kinachoendelea. Watu sasa hivi wanatukana watumishi wa Mungu. Sasa hivi kanisani pamekuwa ni uwanja wa vita tena. Watumishi wamepoteza ladha, thamani wa neno la Mungu. Mtu anakaa kukosoa. Una muda gani wa kukaa unakosoa mtumishi wa Mungu mwingine? Yaani unapataje nguvu zile guts za kukaa unasema wewe umekosea, wewe umekosea, hata kama sio baba katika imani. Kama kuna watu wanakosea, wanahubiri upotevu, let's preach the truth. Tuhubiri kweli. Hakuna mtu ambaye amepewa huduma ya kukosoa wengine. Kuna wakati tunafundisha makusanyiko yetu ya makanisani, tunawaambia usifanye katika njia hii na njia hii sio sahihi, lakini sio kukaa mtandaoni. Unampa faida nani? Unapokana wengine, unasema wengine, unampa faida nani? Unampa faida tulio chache. Huu muda tumepewa kama last warning. Huu muda tuliopewa tumepewa kama onyo. Ndio maana inaitwa siku ya mwisho, siku za mwisho. Biblia inasema katika kitabu kile cha Mathayo sura 24. Mathayo sura 24. Neno la Mungu linasema, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, Mathayo 24 mstari wa 3, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo haya yatakuwa lini? Biblia inasema, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo yanabudi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. So Mungu aliniambia mwaka 2026 2030 itakuwa ni miaka 5 ya njaa, ya utungu. Imebeba utungu. Naona sasa hivi dhulma kwenye mataifa mbalimbali zeka. Sasa hivi watu, viongozi wengi wamejaa uovu. Yaani mtu anakuwa na moyo, anakuwa yani zaidi ya mnyama. Unajiuliza, hivi huyu mtu ana moyo kweli? Wewe unaangalia, unachukulia vitu kama vile ni mwanzo wa utungu. Biblia inasema watawasaliti ninyi pate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi, na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kwa kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Na narudia tena, Mathayo 24 mstari wa 14. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Narudia tena, tena habari njema ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Kila eneo ambalo unaona injili haijafika itafika. Lazima Methusela aende. So Methusela ni huduma ya injili ambayo itahubiriwa siku ya mwisho kwa ajili ya kuwaonya watu, ukawe ushuhuda. Ndio maana katika kipindi cha Nuhu hatuambiwi, watu wengi tunasema Nuhu alihubiri injili miaka 120. Nuhu tunaona anaambiwa na Mungu atengeneze safina. Alitengeneza safina kwa miaka 120. Lakini injili imeshaanza kuhubiriwa na Methusela. Methusela tangu Enoko anahubiri injili. Mungu atakuja kuipiga dunia kwa gharika, kwa sababu Mungu alikuwa anasema kwanza vinywa vya mashahidi wawili watatu. Alianza na Enoko, akaja kwa Methusela, akaja kutimiza kwa Nuhu. Mungu amenipa ujumbe, akaniambia, mwanangu, unahitaji mwaka 2026 tunahitaji neema. Kwa nini? Kuisurvive hiyo miaka mingapi inayoendelea kwenda 2030. Miaka hiyo itajaa njaa, itajaa utungu, itakuwa na dhiki ndani yake, itabeba hisia mbalimbali. Utalaumu watu, utawasema watu, wale watu wanatekeleza maagizo ya ufalme wao. Biblia inasema, tazama naja upesi na ujira wangu uko mkononi mwangu, mwenye kudhurumu. Na tupo kwenye ule wakati ambao kila mtu anatekeleza majukumu ya ufalme wake. Unaweza ukalaumu mtu, wengine wanabaka. Sasa hivi ushoga ndo huwezi kugusa. Yaani sasa hivi ushoga umekuwa ni kitu cha kawaida. Dhambi sasa hivi inahalalishwa. Kuna mataifa mpaka wanafanya sherehe za wanasherehekea matukio, wanasherehekea dhambi. Unajiuliza watu akili zao zimekuwaje? Elimu walizosoma zimeishia wapi? Yaani Biblia inasema ndizo dalili za siku za mwisho. Na anasema kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Upendo wa wengi utapoa. Sasa hivi watu hawapendani. Hata makanisani kule ambako watu wengi walikuwa wanategemea wakimbilie makanisani, kuna baadhi ya watu ndio wamejaa chuki, wanaumizana. Wachungaji kwa wachungaji wanaumizana, wachungaji wanaumiza washirika, washirika wanaumiza wachungaji, mababa wanaumiza watoto, watoto wanaumiza wazazi. Yaani ni varangati, hakuna utulivu. So tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Injili ya ufalme wa Mungu sharti ihubiriwe kote kote. Kiona tunafanya bidii, tuko mitandaoni, tunahubiri watu wakiwepo na watu wasipokuwepo. Tunajua leo hii inawezekana hizi gospel tunazohubiri hazitakuwa na viewers wengi, kwa sababu sasa hivi dunia kuna aina injili ambayo inapenda. Sasa hivi usipohubiri inspirations, usipohubiri injili za kuwatia watu moyo, usipowatia watu moyo kwa sababu wanapitia changamoto za uchumi, unakuwa usikilizwi. Sasa hivi hadi kuna sera kwenye mitandao ya kijamii baadhi wanakupa masharti ya injili. Ukiwa unagusa dhambi za watu wanakufungia, wanakubani. Ukigusa makosa fulani, ukigusa dhambi ambazo zinafanyika wanakubani. Ndio tunarudi kwenye kile kipindi ambacho mimi nashangaa dharau injili za mitaani. Sasa hivi shetani amerudisha, anasababisha wasahau kuhubiri injili mikutano.
Kuandaa mikutano sasa hivi inakuwa ni issue. Sasa hivi watu wanaandaa baadhi ya vitu, ma concert fulani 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 ya ndani. Mikutano ya nje sio kwa ajili ya kanisa, mikutano nje ni kwa ajili ya nje, kwa ajili ya wapagani, kwa ajili ya Yesu. Kuna maeneo lazima twende. Biblia inasema tuyafikie maeneo kama hayo. Ndio maana Yesu akamwambia wanafunzi wake, nanyi mtapokea nguvu.